Go home. We go to Tanzania. Yeah. We get to see Bibi. Eh?
Kumekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza kwa nini Tanasha ameonekana mwanadada mwenye furaha sana siku ya leo, lakini pia akiwa anatabasamu mwanana sana kuliko siku zote. Lakini pia nikukumbushe kunayo picha ambayo ametupostia Tanasha Donna and ameandika maneno ambayo kidogo nafikiri yatakufurahisha kama unampenda, lakini kama umpendi yatakuudhi kama ambavyo kuna watu tayari yameshawaudhi, au vipi bwana? Kuna maneno mengi sana ameongea Tanasha Donna, and kwa muda huu ambao sisi tunazungumza ni kwamba tayari Platnumz Diamond anaingia nchini Kenya. Haijulikani kipi kinampeleka kwa sababu Platnumz tunafahamu ana mambo mengi sana. Kama ni mambo ya shows basi naamini ni mambo ya shows, lakini pia kama ni mambo mengine ya videos na collaboration tutajua tu. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Tanasha ndo shemeji yetu ambaye yuko pale nchini Kenya na mwenyeji wetu, si tunaamini, kwa sababu hatuamini kama Tanasha Donna na Diamond Platnumz wana matatizo yoyote, licha tu ya kwamba kuna maneno yalitokea wakati yuko hapa nchini Tanzania. Bwana, Tanasha Donna amefunguka bidada na anaonekana akiwa mwenye furaha sana kwa sababu naamini anajua kwamba kuna watu wanaumia, licha ya watu kuumia, lakini kuna ma ex girlfriend wa Diamond Platnumz na wazazi wenzake ambao kidogo inaonekana wapo kwenye conflict, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi jamaa hataki kuoa mwanamke yeyote kati ya wale ambao wamewazaa, amekuwa akiwachanganya kidogo. Na nikukumbushe kwamba tayari Dylan kijana wetu yuko pale Mbezi Beach kwenye grofa letu la Diamond Platnumz State House, au vipi bwana? So pale yupo Dylan lakini pia naamini dada yetu mzuri kabisa Hamisa Mobetto atakuwepo pale. Ukiachana na haya mambo yote ni kwamba kitu ambacho amefunguka bidada Tanasha Donna ni kwamba ameandika maneno fulani hapa kwenye ukurasa wake na picha fulani ambayo imechangamka akiwa ameiweka kwenye ukurasa wake hapa. Ameandika haters mtazidi kukereka. Unajua watu wanajiuliza sana kwa nini ameandika maneno haya aliyoyaandika Tanasha Donna, na nimeona pia kuna jamaa wanaandika hapa chini kwamba sisi bwana hatuna hayo mambo ya haters na nini, hatukuchukii kiasi hicho, tunakukubali na bado tunaendelea kukushabikia Tanasha. Na unajua Tanasha anafanya mambo mengi sana, ana mambo yake ya muziki ambayo yamempa mashabiki wengi, lakini pia ni shemeji mkubwa sana kutokea hapa nchini Tanzania. Ametufanya sisi wa Tanzania na Wakenya kuendelea kupendana na undugu kuwa mkubwa sana baada ya yeye na Diamond Platnumz kukutanisha damu zao na kuleta mtoto ambaye ametuunganisha sisi kuzidi kuwa ndugu Tanzania pamoja na 254 kutokea pale nchini Kenya. Unajua kwa nini Tanasha Donna amesema haters mtazidi kukereka sana? Kuna vitu vingi anavifanya Tanasha. Kuna watu wanamchukia kwenye mziki ambao yeye anaufanya, lakini pia kuna watu ambao wanamchukia kwenye mahusiano tu ambayo anakuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na unajua Diamond Platnumz anapendwa na kina dada wengi sana, kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe Chibu. Ukiachana na kina dada ambao wanampenda, pia ma ex girlfriend wake ama ex wife ambao amekuwa nao, nazungumzia watu kama kina Zarina Hassani na kina Hamisa Mobetto, wao pia lazima wanakuwa na vichukichuki vyao vidogo vidogo. Sasa ameandika hii ni kwa sababu Diamond Platnumz ameenda nchini Kenya. And licha ya Diamond Platnumz kwenda nchini Kenya hajafunguka kama ambavyo ni kawaida yake. Diamond Platnumz mara kadhaa unaona akiwa anaelekea sehemu huwa anatuweka wazi sisi waandishi wa habari kwamba kesho nitakuwa na show sehemu fulani pale Kenya na hivi na hivi. Unajua Kenya na maeneo mengi, kuna Naivasha, sijui wapi na wapi. So huwaga anatuweka wazi mambo ya Nairobi na nini, lakini time hii hajatuambia anaenda kufanya nini. Sisi wengi tunaamini huenda basi anaenda kumsalimia mwanaye ambaye anajulikana kama Nasib JR. Licha ya kumsalimia, lakini pia tunaamini show zake zitakuwepo huko. Tunasubiri kuona nini kitatokea. So Tanasha Donna ameamua kuambia itazidi kuwakera kwa sababu before Diamond Platnumz hajaenda Kenya tayari madongo yalikuwa yameanza mengi kwa Tanasha Donna. Lakini pia unakumbuka Mwijaku juzi kati alifunguka kwamba Kwa nini Platnumz yeye ndo asiwe anawafuata watoto wake huko ambako anaishi kuliko kuwasumbua wanawake zake kuja hapa nchini Tanzania na kuwachanganya kwenye ghorofa lake pale Mbezi Beach au vipi? Sasa nafikiri moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna ameamua kukionyesha wazi ama ameamua kufurahia ni kuona Diamond Platnumz ameamua kwenda mwenyewe kwa miguu yake na ameamua kupanda ndege kwa hiari yake na kuelekea nchini huko Kenya. Sasa hili ni jibu kwa Mwijaku kwamba Platnumz uwezo wa kwenda kwa wanawake zake anao, licha ya kwamba amekuwa hafanyi hivyo mara kadhaa. Bwana Tanasha Donna yuko na furaha sana, sijui ni kwa sababu tu Diamond Platnumz ameamua kwenda Kenya ama kuna kingine nje ya hili ambalo yeye ameamua kulifanya, lakini naamini Platnumz amemfariji sana Tanasha Donna kuamua kuelekea huko nchini kwao Kenya, na imani pia hii inamtia moyo yeye pamoja na mwanae na CJR au vipi? Sasa hili huenda limewapa hasira pia. Enda kama ulipata bahati ya kuchungulia gospel zingine utakuwa umegundua kitu. Mimi naitwa Samba, nafikiri hadi time nyingine. Ciao.